Kupitia kikao cha kujadili changamoto za wazee kilichofanyika katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera, kikiwajumuisha wawakilishi wa wazee na mkuu wa wilaya hiyo, Mzee Hussein Rwehumbiza ambaye ni mwenyekiti wa wazee kanda ya Muleba, amewaacha hoi wajumbe wakati akitetea haki wanazozikosa wazee hususan upande wa matibabu, hali iliyopelekea kuweka wazi idadi ya watoto wake ambao ni 28. Kwa upande wake mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kamachumu Lightness Chalse amewapa ushauri wa kitaalamu ili kuepukana na magonjwa ya mara kwa mara.
Afya kwa wazee ni tete, lakini afya ndiyo kitu muhimu cha mzee. Wakina mama wazee, bahati nzuri, wakifikisha miaka 60 au 55, kuna swala wanasema waganga, ngoja nilifunike, wanasema hao wanaanza kustarehe, hawana wasiwasi. Lakini wazee wa kiume ndio tunatakiwa kuanza kula milo mitatu. Lakini inapofikia miaka 60, huyu mzee ambaye amefikia miaka 60 anakuwa nani amfunge paka kengele? Otajikara, otagichumba, nshange ya ile. Maana yake ni nini? Majukumu anayopewa wazee baada ya kufikisha miaka 60 ni zaidi ya vijana, kuanzia kulea watoto, kutoa michango, kutafuta hela ya kutibiwa. Sasa linaloumiza zaidi ni sera zinazokanganya. Si walaumu wahudumu wa afya, sema wanapotafasiri zile sera za afya, ile sera aliyeitunga waliokaa walidhania hawatazeeka, lakini tayari tunao na wenyewe wamezeeka. Hii sera inawakumba, inatamka hivi: wazee wasiokuwa na uwezo wa kutibiwa, wasiokuwa na uwezo wa kimapato ndio watatibiwa na kutotoa michango mbalimbali vitongojini na vijijini. Lakini sera ikatubana. Huyu mtu anaambiwa, bwana, una mbuzi wawili, utoe moja ikuhudumie kutibiwa, lakini ana watoto wajukuu wanne mayatima, watano anawatunza yeye, vijana wote wametutoroka, wanatuachia miji. Je, mnataka huyu mzee afanye nini? Wewe usione mtu mimi nimefunga tai ukasema una uwezo, una kajumba kazuri ukasema nina uwezo, nina kagari ka premo ukasema nina uwezo. Ni wakati ule. Kuwa na watoto wenye kazi sio kigezo cha kwamba mimi nina uwezo. Ngoja niwape mfano, ni hai tu kabisa, maana Mwenyezi Mungu anapenda kusema ule ukweli. Mimi nina watoto 28. Hey, lazima watangaze neema za Allah. Wanasema jitangazeni, lakini nakwambia kati ya hao watoto 28 ambaye tangu asubuhi ameshanipigia kasimu na kujua atafuturuje, huenda ni wawili au hawapo kabisa. Kwa hiyo hivi vigezo hivi, mtu amekuja kutibiwa, unasema wewe jana nilikuona umenunua kabia. Jamani, yaani kila siku nitakaa kwenye kilio eh? Orona baile mzee basi nisiguseguse hata kucheza kadisco kidogo eh? Jamani, msitu tafsiri wazee kwenye kuji, maana hii mkisema hivyo mtafanya wazee wawe wavivu, kwamba nikifikisha miaka 60 waje jione kwamba shati langu limechanika, kaptura imechanika. Kumbe kwenye miaka ya 55 tuwajenge hawa wanatarajiwa wazee wajue kufanya kazi za kuwasaidia kupata mlo, milo ile mitatu. Sasa kahela kadogo unakopata kasiende kwenye matibabu. Jamani, tuhurumieni na tuhurumieni, maana kuna upendo, mapenzi na kuvumiliana. Tuvumilie, hatufi bwana, wala msituue kusema mbona hutu tuzee hatufi. Kwa hiyo kwa machache nilikuwa naomba hayo yafanyiwe kazi, barua zetu za utambulisho zifanyiwe kazi, na mtu asibaguliwe au asipewe cheo cha kuwa na uwezo kwa sababu ya kuwa na suti nzuri, kagari, kanyumba kazuri, ng'ombe wanne.
Sasa nina maana akiwa miaka 60 basi auze vyote, muone kwamba kweli huyu mzee ni maskini.
Kwa majina naitwa Lightness Chalse, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Kamachumu. Mimi binafsi sijawahi kupata shida kumhudumia mzee, maana wazee ukikaa nao vizuri ni watu waelewa sana. Mmetoa changamoto kwamba baadhi ya wazee walifika kwenye vituo wakawa wamehudumiwa wakapimwa, lakini wasipate dawa. Siwezi kuliongelea hilo swala, lakini mimi kama mganga au mtoa huduma, sisi kwanza hata sura zetu ni tiba. Yaani ukimwona tu mganga unakuwa umetibu. Wakati mwingine mgonjwa unaweza ukafika hospitalini unaumwa, mganga akakupima, lakini mwisho wa siku asikupatie kile kidonge, ila maneno yako yakakutibu, akakupa ushauri. Kwa hiyo sio mpaka upewe dawa. Na ushauri tunaomba pale tunapowapatia muupokee kama matibabu. Nipende tu kuwashauri wazee wenzangu, maana na mimi nitakuwa mzee, nimesema hatuwezi kukwepa. Kwa hiyo katika hiki kikao najiona kama mzee kabisa. Tutumie vile vitu vyetu tulivyonavyo mashambani mwetu kama tiba, vidonge viji baadaye. Kuna mzee anafika pale kituoni unakuta ana upungufu wa damu, lakini katika shamba lake kuna mchicha, kuna mtontozi, kalima, vitu ambavyo naona wazee wengine wana nguvu wanaweza wakachuma. Basi tutumie yale majani, tutumie vitu vyetu vya asili ili kuzitunza afya zetu kabla hatujapata magonjwa mengine ya kutuletea kwenda kupata na dawa na vidonge vingine na kupata mafoleni.